Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu, jina kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Na waje kuwaonyesha, usijali kuhusu cha nyuma, tutakuja kuonyesha jinsi mwili unavyoweza kujitibu kichwa kipanda uso bila matumizi ya dawa. Mwili unaweza kujitibu kipanda uso bila matumizi ya dawa, na naonyesha moja kwa moja kutoka hapa kwenda huko nyumbani. Naitwa Dr. Chris, angalia, naenda kwenye point. Unachukua mkono wa kushoto, lazima uanze na mkono wa kushoto, unakunja mkono. Mstari unapoishia, wa mwisho wa mstari unapoishia kwenye mkono, unabonyeza hii sehemu, una apply pressure. Hii sehemu mstari unapoishia kwa muda dakika moja unashikilia mpaka unasikia maumivu fulani kwa mbali, una apply pressure. So maumivu kidogo, afu baada ya dakika moja ya kwanza, dakika mbili unashikilia na kuachia, unashikilia na kuachia. Baada ya dakika mbili kuachia mkono wa kushoto, pia unafanya mkono wa kulia hivyo hivyo. Unakunja mkono wako wa kulia, mwisho wa mstari huu una apply pressure. Una apply pressure dakika moja unashikilia, baada ya dakika moja kuisha, dakika mbili na dakika ya pili inabakia, unashikilia na kuachia, unashikilia na kuachia. Kwa dakika mbili mkono huu, dakika mbili mkono huu. Mpaka kufika mkono huu kichwa kuna kishaacha kuuma, sema usiache mpaka umalize dozi kamili. Asante sana kwa waliojitibu kichwa. Asante sana, naomba utoe comment chini hapo ili watu waweze kuona maajabu ya miili yao Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Na unaweza kuwa unauliza ni nini kwa ambao mjitibu kichwa, baada ya kuona maajabu yao mtaniamini, ila kwa ambao bado hujaweza kujitibu kichwa, ukaona hata jirani yako anaumwa kichwa, tumia hiyo njia kuweza.